Kwanza kabisa leo tuko katika ziara yetu ya mtaa kwa mtaa. Tumeanza rasmi kata ya Tungi, hii ni kata ya pili, kati ya kata 9, na huu ni mtaa wa 4 kati ya mitaa 67. Kwa katika kila kata ama katika kila mitaa kumekuwa kuna changamoto tofauti tofauti. Changamoto ambazo na nyinyi mmezisikia za wananchi hapa ni mitaro ya kupitisha maji. Lakini vivyo naomba nichukue fursa hii sasa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuidhinisha mradi wa DMDP 2 sasa. Huu mradi utakuja kuondoa hii adha ya maji kutuama katika sehemu moja. Katika mradi huu wa DMDP ambao unatarajia kuanza mwezi Oktoba mpaka Novemba, utakuja kujenga mitaro mikubwa kwa ukubwa wa kilomita 10, lakini na mitaro midogo midogo kwa ukubwa wa kilomita 15. Kwa hiyo tuna kilomita 25 ambazo zitajengwa kwa mitaro mikubwa na midogo midogo, na ujenzi wake utapelekea kuondoa hii adha ya maji kutuama ambayo wananchi wa Tungi wamekuwa wakilalamikia. Kwa mimi niwaombe wananchi wa Tungi kuvuta subra kidogo, mradi tayari ushaidhinishwa, wakandarasi tayari washasaini, ni kitu kilichobaki ni wao kuanza kufanya utekelezaji.
Mheshimiwa, katika utaratibu huu wa kusikiliza wananchi, ni kero zipi hasa ambazo zimejitokeza kwa wingi na hatua zipi ambazo kama serikali imechukua kwa ajili ya?
Kero zilizojitokeza nyingi zilikuwa ni binafsi za baina ya mtu na mtu, lakini kero kubwa kama ambavyo nimesema awali ni kero ya maji kutopata njia ya kwenda, na ni swala ambalo mstahiki meya wa manispaa ya Kigamboni alikuwa akishaligombania sana ama kulifuatilia sana, ambalo limeshapata ufumbuzi kwamba tunaenda kupata huo mradi wa DMDP2 ambao utatuwezesha kwenda kujenga kilomita 25. Hiyo ndo kero kubwa kwa mtaa wa Tungi nimekutana nayo siku ya leo. Zingine zilikuwa ni binafsi za umeme hauna nguvu, DAWASA mita zisomi, zingine binafsi za kifamilia na kadhalika. Kwa maelezo ya watu wa TARURA wanasema mradi huu unatarajiwa kuanza mwishoni wa mwezi Oktoba ama mwanzoni wa mwezi Novemba, lakini kila kitu kipo tayari. Nitumie fursa hii kuwahamasisha wananchi wote wa wilaya ya Kigamboni kujitokeza kwa wingi kujiandikisha katika daftari letu ili tuweze kupiga kura kuchagua viongozi tunaowahitaji. Uandikishaji utaanza kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10. Kwa hiyo niwaombe sana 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 tujitokeze kwa wingi, tujiandikishe ili tuweze kupata haki yetu ya kumchagua kiongozi tunayemtaka.
Mimi kwanza kwa majina naitwa Musa Mjaka Haji, jina maarufu ya Ache Vivyo la mtandao. Mimi kwa kweli napongeza sana serikali yangu kwa haya inayoyafanya, kuwapa watendaji wake mtaa kwa mtaa kwa kusikiliza kero za wananchi kwa wale watendaji. Hili ni jambo la kufurahisha sana na ni jambo ambalo kwa linaleta faraja sana. Lakini jambo hili limekuja kutokea kwa sababu moja tu, kutokana na serikali iliyoko madarakani tafsiri yake. Serikali iliyoko madarakani tafsiri yake. Serikali iliyoko madarakani ni ya Mama Samia, ni ya mtu mwenye kusikia. Hii neno Samia ni mtu mwenye kusikia tafsiri yake. Je, akishasikia inakuwaje? Jina lake la pili linafuata, anaitwa Samia Suluhu. Akishasikia lile alilolisikia hulifanyia suluhu bila kulitolea maamuzi magumu. Akishakulitolea suluhu, anafuata jina lake la tatu, analifanyia ahsan, na anaitwa Hasani, ambayo kwa ahsani ile suluhu inakuwa ni mzuri, suluhu mzuri ambayo kwa haitamkera haitamkwaza mtu yote na raia wa nchi hii. Hivi ndivyo alivyo mama yetu. Lakini pia akishalifanyia hiyo suluhu iliyokuwa mzuri, analipeleka tena kwa makamo wa rais ambaye kuwa ni ndugu Mpango. Bwana Mpango, lile lililofanywa suluhu basi hulitolea mpango kabambe ambao kwa ni mpango wenye maana, ndio kama huu leo unaotukuta katika mitaa yetu kutoka viongozi mbalimbali, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na wengineo. Lakini hatosheki kubaki nalo yeye peke yake, analipeleka wizara kwa mkuu, kwa waziri mkuu. Waziri mkuu jina lake anaitwa Kasim. Kasim manake lile alilopewa analikasimu na kulipangia. Analikasimu, neno kukasimu manake analikasimu kwa vizuri, halikasimu ili kulizalilisha, analikasimu kwa vizuri. Na akisha kulikasimu Anamalizia jina la pili anaitwa Majaliwa. Ina maana lile jambo hujaliwa likawa zuri zaidi kwa kule lilikotokea mpaka likafika kwake. Hii ndio tafsiri ya serikali. Lakini likishatosheka hapo, je, anabaki nalo? Hawezi kubaki nalo, analipeleka tena bungeni, linafika, likifika bungeni linakaa kwa spika. Spika anaitwa Tulia. Lile jambo linatulia, linatolewa ufumbuzi na serikali inaenda, na raia tupo kwa ajili ya kushangilia kile na kukipokea kile kilichotulizwa pale bungeni. Hai ndio serikali yetu. Kwa hiyo tunawapongeza sana na haya anayofanya, na mimi naitakia kila la kheri serikali hii. Basi Mungu aijalie isogee mbele zaidi, na kama kulikuwa na uwezo wa kuweza kudhibiti jambo nikafanya jambo, basi isingechaguliwa tena, ingeendelea kubaki serikali hii mpaka mwisho wa uhai wetu. Lakini kwa sababu kuna ajenda maalum za uchaguzi, kuna ajenda maalum za zamu kwa zamu, basi tunawatakia kheri na umri mrefu, kwa sababu serikali hatukuichagua sisi, Mungu mwenyewe ndiye amechagua. Hii iliyopo madarakani sasa hivi hatukuichagua sisi, ni Mungu ametuchagulia, sababu alijua Watanzania wanachokihitaji ni kitu gani, alijua Watanzania wanachohitaji ni nini, na kweli ametupatia viongozi hawa ambao ni viongozi kabambe kama nilivyowatolea tafsiri. Na serikali kama haina tafsiri basi inakuwa ni serikali matata. Lakini leo bado tunaisukasuka serikali hii, yote anayofanya haya hatujawahi kumuona mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa kumtafuta ni issue, lakini leo anakutafuta mwenyewe kwa kusikiliza tu kero yako ya aina yoyote, ikiwa ni ya kifamili, ikiwa ni kero ya mtaa, ikiwa ni kero ya chochote. Hii ni neema kubwa sana tuliyoipata, na hii yote ni kwa sababu Mungu ndio katuchagulia serikali hii ya Mama Samia. Mimi niwatakie kila la